Taharuki ya tanda kwa wakazi wa mtaa wa Iboni, halmashauri ya mji Kondoa, ambapo ni makutano ya barabara nne, moja ikitokea eneo la Darajani, nyingine ikitokea eneo la RC Mission, nyingine ikitokea eneo la Splendid na nyingine ikitokea City Center. Makutano hayo ya barabara hii leo yamezua taharuki baada ya gari aina ya Noah yenye namba za usajili T400 DFD iliyogongana na mwendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, ajali iliyopelekea kuvunjika kwa mguu mara mbili na dereva kuacha gari barabarani na kuanza kukimbia, hali iliyozua taharuki kwa wakazi wa Iboni na waendesha pikipiki yani bodaboda, kituo cha City Center na Madiba kuanza kumkimbiza dereva wa gari hilo.
Wao wasimpige, sawa? Ukimpiga bwana wanataleta tena matatizo. Wao usimpige, wamfagie tu aende.
Wakizungumza na One Step Media kupitia mwanahabari wetu Nizar Mafita, mashuhuda wa tukio hilo wameeleza namna walivyoshtushwa na tukio hilo lililotokea katika mtaa huo wa Iboni.
Mama, tumeona watu wengi wamejazana katika nyumba yako, labda pengine unaweza kutuelezea ni kitu gani ambacho kimetokea?
Mimi nilikuwa uani, mara nasikia kelele, nilipotoka nimekuta gari imesimama hapo, mara bodaboda wamefika. Unaona, mtweni tumpige, mtweni tumpige. Basi mimi nikatoka. Nilipotoka ndipo nikaingilia kati, jamani mwachieni, hii ni ajali tu kama nini, ajali nyingine. Kwa sababu huyu hakuwa anatumia silaha.
Yeah.
Mpelekeni katika sehemu zinazofanana nini, zinazohusika. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa hiyo dereva aliyosababisha ajali alikimbilia katika nyumba yako?
Hakukimbilia, alikimbilia huko sijui wapi, ndo wakamfuata bodaboda wakamrudisha.
Nini ushauri wako kwa jamii kuhusiana na vitendo ambavyo vinatokea kwa hasa kwa bodaboda?
Yaani bodaboda kwa kweli hawana adabu tena hawana nidhamu. Kwa sababu gani? Tukio sasa limetokea. Kwa nini wachukue sheria mkononi? Na vyombo vya sheria vipo?
Nilikuwa natoka maeneo ya kanisani, kwa kweli nikakutana na hii gari ina mwendo wa kasi. Nikawa nimeshtuka kweli, nikawa nimesimama kuiangalia, mbona hii gari inaenda kasi, nyuma bodaboda nao wako resi kweli wamewasha. Na nyoka hivi naenda nyumbani, nikapitia hapo dukani, ndo kuna vijana wakawa wamesema bwana, hapo chini kuna ajali imetokea ya Noah na pikipiki. Ila mwenye Noah alikuwa anakimbia lakini amekamatwa. Nikasema basi ngoja na mimi nikashuhudie hiyo Noah ni ipi au ni ile, nikawa nimehisi tu labda ni ile. Kweli nilipofika Noah yenyewe ndo hii. Basi tukashuhudia hapo, nikawa na nilosimama nao karibu. Nikaambia kwa kweli hii Noah nimekutana nayo ilikuwa na mwendo mkali sana. Na nyuma pia pikipiki zilikuwa na mwendo mkali, kumbe ndo ilipata ajali. Nasema yeye. Basi ndo tulikuwa tumesimama hapa kushangaa shangaa, mara kidogo trafiki wakawa wamefika.